Umeiona kadi ambayo Harmonize ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ikionyesha majina ya Kajala, ikimaanisha kwamba gari ambazo amemnunulia ni OG na ameweza kumkabidhi kadi hizo ambazo wengi walikuwa wana maswali mengi sana. Na of course tunafahamu Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambaye pia amekuwa na doubt kubwa sana, yani haamini na anasema haiwezekani Harmonize aweze kumkabidhi kadi ya gari hizo ambazo ni aina ya Range amezinunua kwa ajili ya kuendelea kuomba msamaha. Sasa Juma Lokole ameamua kupinga kile ambacho Harmonize ameweza kukiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameandika haya na kusema kwamba kwanza akasema kadi hiyo ya gari ni feki. Amesema kwamba nicheke Juma mie, Kajala wangu tucheke tu kwa kweli, kakuona mtoto, anauliza hivyo. Then akasema katimliwa juzi na gari lake, kaambiwa akalete kadi kama anataka kumpa gari, hatimaye kaenda kufoji kadi ya mchongo. Ka tin namba ya Kajala umepata wapi? Mbona kadi haijielezi ni gari ya aina gani umempa? Mbona kadi haijamfikia huyo Frida uliyemwandika hapo? Mziki umemshinda kama kawa Bongo Movie anaigiza. Haya, tuangalie tamthilia, bado ni ndefu sana. Hayo ni maneno ya Juma Lokole, anasema kwamba tuiangalie hii tamthilia ya Harmonize ambayo anaitengeneza kwa sasa, ambayo inamuhusu Kajala na inahusu pia gari ambazo Harmonize ameweza kuzinunua na kumpatia Kajala. So hapa Juma Lokole anawaambia watu kwamba hii kadi sio halali, yani ni feki, na Harmonize bado hajampelekea, yani Kajala hajapokea hiyo kadi ya gari ambayo Harmonize anasema kwamba tayari imeshaenda kumfikia Kajala. Juma Lokole ameendelea kusisitiza, na tumemwona Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akitoa details mbalimbali kuhusiana na mastaa mbalimbali, lakini kwa hili ambalo linamhusu Kajala pamoja na Harmonize amekuwa ni mstari wa mbele sana, ambaye amekuwa akionyesha kwamba Harmonize hawezi kwanza kusamehewa, na amekuwa akisema kwamba Kajala tayari yuko kwenye mahusiano na mahusiano yake yupo na mtu ambaye ni tajiri, ana pesa nyingi na atamnunulia hiyo Range ambayo Harmonize amekuwa akizitangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba tayari ameshanunua gari mbili za Kajala na vitu kama hivyo. Lakini Kajala bado hajazungumza chochote, ila kwa Juma Lokole amekuwa kama ni msemaji wa Kajala na amesema yeye ni mtu wa karibu sana wa Kajala, anaifahamu vizuri familia ya Masanja na amekuwa ni mtu ambaye anazungumza nao sana. Kwa hiyo kwa chochote kile ambacho kinaendelea yeye anafahamu, na kipi haswa kinatokea kwa sasa ni kwamba bado Kajala hajapokea hizo kadi. Lakini pia hapa Juma Lokole anasema tin namba ya Kajala umeipata wapi? Mbona kadi haijielezi ni gari ya aina gani umempa Kajala? Si tunafahamu ni Range, lakini hapa Juma Lokole anasema kwamba hatufahamu hii gari ni aina gani ambayo amepewa Kajala. Tunaona tu kadi ambayo inasoma majina ya Kajala.
Kuna watu wengi sana mtaani wanafanya makosa mengi, wanasamehewa tu, umeona bana, kwa sababu tu sio maarufu. Inawezekana hata makosa mengi kushinda la kwangu mimi. So it's like I love her, I just want her to come back, and wherever I'm doing, I believe 100% she knows that I'm speaking the truth, you understand, like from the bottom of my heart. You understand? So it's like I miss her so much. I just feel like even those awards without her kissing them, hug them, it doesn't mean anything to me, you understand? So all I need, I just want her to come back. So it's like, kama umeniuliza kwamba ungeisha pembeni, of course, hiyo ingekuwa ni one of my best nights ever in my life. So I will wish her to be around me right now.
Okay, pengine
But I believe everything is gonna be okay.
mission yako hii ikishindikana, tutamwona Harmonize akiwa single kwa muda mrefu zaidi.
No, I don't want to promise that because it's emotional na kitu ambacho kinaendelea it's not something that I'm planning to do, eh? Sometimes unakuwa tu umekaa unajikuta tu like so na explain, maybe she can understand where you're coming from, you feel me? So it's like sio kitu ambacho nakipanga. Let me tell you this, mimi ni dhaifu sana kwenye kusikiliza moyo wangu. I always go with something makes me happy. Even when it's come to music, when I love the song, it doesn't matter how big you are, it doesn't matter wewe ni mtu aina gani. Kama umeona mimi nimekuwa nikifanya collab na wasanii tofauti tofauti, akina Mabantu, nimefanya collab na wasanii kama wasanii tofauti tofauti ambao if you see levels, of course wanafanya vizuri, lakini when you ukiangalia links, tuko na link tofauti, but what matters to me is my emotional, my feeling. So I always go with something that I love to do, you understand? So hata inapokuja kwenye swala la biashara au hata kwenye swala la mahusiano, What matters to me, I do with some, like I go with something that I love, you understand? So siwezi nikapanga kwamba eti nitakuwa single forever, you understand? Labda nitakuwa na mtu mwingine. I don't really know about it, but I just wish for her to come back because it's been so bad to me, you understand? Like I remember my sister became Harmonize. Haijawahi kutokea nika spend inside my room for 3 days without going out, you understand? Even my people in the gang, they're going crazy. They'll be like, "What's going on with you?" You understand? Like, wakitaka kuonana mimi, they come to my room and we talk. But I always give myself hope, like, okay, this is punishment. I understand that I did wrong, you understand? Na naamini kabisa sikuwa kwenye mawazo yangu ya kawaida or situation that happened because she knows how smart I am and I believe myself I'm too smart. So that is what it is, and I just wish her to come back, and that's I can say for now.
Swali kubwa la mashabiki wa Harmonize juu ya lile bango ambalo pia liko pale Manyanya, Kinondoni. Nani ameweka lile bango pale?
Myself, me.
Okay.
Mimi hapa 100%, and I spent it 12 million, kama milioni 10, and it's gonna be there for almost 6 months. And the reason, if you ask me the reason, like our situation is very crazy, but I believe kama Mwenyezi Mungu atatokea tuka pamoja, it's gonna be one of the most inspirational relationship. Kuona mimi and her we're getting back together, and just something I wish, you understand, because I know when I look at the situation, naona kabisa the situation was so horrible, but I just thank God wote tumekuwa wazima and it's the past, and we're going to inspire a lot of people, you understand, kwamba kama walishai kufight ikawa hivi ikawa hivi na sisi tuko pamoja. A lot of generation on the street ambao wanatutazama kama vioo, ita inspire, lakini pia itaenda kuwafundisha watu kwamba when it's come to lovers fighting, so you better be quiet kwa sababu anything is possible. So I real, real wish her to come back, and I pray to God every day because like I cannot pretend, like no matter how I am, but I just came from ghetto and I know binadamu nishai kumkosea mama nikamkosea baba, come back and naomba msamaha, nishakosea marafiki mtaani. Kwa nini shida kumwomba msamaha mtu ambaye somebody I love? Nitakuwa nashindana moyo wangu. I can't do that shit, you understand? That's why I'm here louder and to say this, like, okay, I know that I did it wrong to her, I did it wrong to her family, I did wrong to everybody, mpaka naamini hata familia yangu mimi mwenyewe nilikosea. So I'm just human being, sometimes I do wrong, sometimes napatia, but all I need for now is just her to come back. Yeah, that's all I can say for tonight.
Akihitaji kukurudisha kwa lengo la ndoa, uko tayari kwa ajili ya kuwa naye?
That's gonna be love talk.
Sawa, Hamo, turudi kitu ambacho umekifanya leo cha kutoa tuzo, umefanya dedicate kwa ndugu yako Diamond Platnumz.
Kuzungumzia kuhusiana na tuzo za.
Watu watajiuliza maswali mengi, kwa nini uliamua kufanya vile?
Well, unajua hamna kitu kizuri kama kujua nafasi yako. You understand? Kujua nafasi yako kwenye nchi ni kitu kizuri sana. So unaona kabisa ni mtu ambaye anajua nafasi yake, kwamba anajua kwamba amefanya hichi, amefanya hichi. Alifanya pakawa msanii anaitwa huyu, msanii anaitwa huyu. Umeona bana, mwenyewe anajua. Na ndio maana alivyokuja kwenye swala la tuzo kutaka kushiriki. So it means kwamba he deserve better.